Kwaje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi pamoja na VANESSA MDEE. Mange Kimambi bwana hapa ameweza kuelezea kuhusiana na VANESSA MDEE. Ameelezea hapa historia yake mwanzo mwisho ilivyokuwa. Huyu hapa ameanza kwa kusema kwamba je, unamfahamu VANESSA MDEE jamani? VANESSA MDEE mtoto wa kishua anayesakamwa na mikosi. VANESSA MDEE mtoto wa kishua anayesakamwa na mikosi. Wasichana wengi na vijana kwa ujumla wanamtazama VANESSA MDEE kama role model wa maisha yao kutokana na mafanikio makubwa ambayo ameyapata katika biashara ya muziki. Lakini watu wengi hawajui mitihani mikubwa ambayo binti huyu amepitia mpaka kufikia hapo alipo. Ukitazama historia ya maisha yake utaelewa ni kwa nini mwaka juzi binti huyu aliamua kuachana kabisa na masuala ya muziki. Badala yake akaamua atulie nyumbani na mchumba wake na kulea familia. VANESSA MDEE amezaliwa tarehe 7 Juni mwaka 1988 akiwa ni mtoto wa sita katika familia ya watoto nane kwenye familia ya mzee Sami Mdee. Kipindi mama Vanessa anaolewa na mzee Sami Mdee, tayari alikuwa amezaa na mwanaume mwingine mtoto mmoja aliyeitwa Adam. Lakini pia mzee Sami Mdee pia alikuwa tayari ana watoto wawili wa kike ambaye ni Anna pamoja na Karoli ambao alikuwa amezaa na mwanamke mwingine. Kwa hiyo ukiacha watoto hawa ambao wazazi wao walikuwa tayari wameshazaa na kabla ya kuoana, ndani ya ndoa ya mzee Mdee pamoja na mkewe Bi Sofia walifanikiwa kupata watoto wanne ambao ni Godfrey, Nancy na Mtero, Vanessa, Hau pamoja na Mimi Masi. Pia mzee Mdee na mkewe waliadapti mtoto mmoja wa kike aliyeitwa Samantha. Babake VANESSA MDEE, mzee Sami Mdee ni mmoja kati ya vigogo waandamizi wa serikali ambao waliifaidi sana nchi. Kipindi cha Mwalimu Nyerere, mzee Mdee aliteuliwa kuwa muhariri mkuu wa gazeti la Daily News na Sunday News. Baadaye akapelekwa Radio 1 Tanzania, Radio Tanzania ambako nako alifanya kazi hiyo hiyo ya mhariri mkuu. Lakini baadaye baada ya kufanya kazi nzuri kwelikweli huko Daily News pamoja na Radio Tanzania, Nyerere mwenyewe akamchukua na kumwajiri Ikulu akiwa kama katibu wake wa masuala ya habari na mawasiliano. Kipindi baba Vanessa anafanya kazi kama katibu wa Nyerere, ndipo alikutana na Bi Sofia, mama Vanessa sasa. Enzi za usichana wake Bi Sofia alikuwa ni mwanamitindo na mzee Mdee ndio alikuwa anamsaidia kupeleka, ndio alikuwa alimsaidia kumpeleka chuo kusomea masuala ya uhasibu. Baada ya Nyerere kuondoka madarakani, mzee Mdee alifanya kazi kama mwenyekiti wa bodi ya mawasiliano mwaka 1989, ikiwa ni miezi michache tu baada ya Vanessa kuzaliwa. Babake aliteuliwa na Rais Mwinyi kwenda kuwa balozi mdogo katika ubalozi wa Tanzania nchini Marekani. Kwa hiyo mzee Sami, mkewe Sofia na watoto wao wote wakahamia nchini Marekani, jiji la New York, ambako waliishi kwa takriban miaka 5 na kuishi huko Marekani mwanzoni mwa utoto wake ndipo kwamba ndio kumemsaidia Vanessa mpaka sasa anacharaza Kiingereza kizuri sana sana. Baadaye babake akateuliwa tena na Rais Mwinyi aende kukaimu nafasi ya ubalozi nchini Ufaransa, ambako huko Ufaransa pia Rais Mwinyi alikuwa amemuhamisha balozi aliyekuwepo hapo ambaye ni Balozi Christopher Liundi kwenda nchini Ethiopia. Kwa hiyo familia ya kina Vanessa ikahamia tena kutoka Marekani kwenda jijini Paris nchini Ufaransa, ambako babake alifanya kazi kama balozi mpya wa Tanzania. Familia yao iliishi hapo Ufaransa kwa takriban miaka 4, na hii pia ndiyo sababu ya Kwa nini VANESSA MDEE mpaka sasa anaweza kuzungumza Kifaransa kwa ufasaha kabisa? Kwa kuwa utotoni ameishi kwa muda mrefu jijini Paris na pia amehudhuria mpaka shule za pale. Kwa hiyo mwisho wa mwaka ya 90 huko, mwisho wa miaka 90, serikali ilimrejesha baba yake nyumbani Tanzania kuja kuwa mkurugenzi wa kituo cha kimataifa cha mikutano AICC jijini Arusha. Na hapo ndipo familia iliporejea nchini Tanzania, lakini japokuwa mzee Mdee alirejeshwa kwenye jukumu hilo jipya ndani ya nchi, watoto wake waliendelea kusoma nje na hasa nchini Kenya. Baada ya miaka kadhaa, VANESSA MDEE alirejea nchini Tanzania na kuhudhuria masomo yake ya sekondari katika shule ya Arusha Modern High School iliyopo jijini Arusha, na baadaye akamaliza elimu ya sekondari. Baba yake pia akampeleka tena nchini Kenya kusomea sheria kwenye moja kati ya vyuo bora sana vya gharama kubwa nchini humo, Catholic University of Eastern Africa. Mpaka hapo maisha ya VANESSA MDEE yalikuwa ya raha sana na yenye furaha kubwa. Alikuwa anazunguka nchi kibao na baba yake, amehudhuria masomo katika shule bora kabisa Afrika, Ulaya pamoja na Marekani, na kila kitu kilikuwa kinakwenda katika mstari mnyofu na mzuri kabisa. Lakini kipindi hiki akiwa chuo kikuu ndipo ambapo bundi akatua kwenye familia yao na kuanza kwa mabalaa kadhaa na kadhaa. Kuna siku babake Vanessa na mamake waliamua wasafiri waende jijini Nairobi kutembelea Vanessa chuoni, lakini safari yao hii hawakupanda ndege, badala yake walidrive kwa gari yao wenyewe kutoka Arusha mpaka Nairobi. Walifika Nairobi salama kabisa, wakaonana na Vanessa, kisha wakakaa hapo Nairobi kwa siku nyingi, kwa siku nyingine kadhaa kutembelea ndugu pamoja na marafiki ambao walikuwa wanaishi hapo. Hii ilikuwa ni mwaka 2007 mwezi March. Siku ya tarehe 9 mwezi huo huo March, babake na mamake walianza safari ya kurejea Tanzania kwa staili ile ile ya kudrive wenyewe, wakavuka mpaka na kuwasili salama Arusha. Mida ya jioni hivi. Kutokana na uchovu wa safari, mama Vanessa akashindwa kupika chakula, na jioni hiyo wakaamua waende na mumewe moja kati ya hoteli hapo jijini Arusha kwa ajili ya kupata chakula cha jioni. Mama Vanessa mpaka leo hii anakumbuka kwamba walipofika hotelini, kati ya vyakula ambavyo waliagiza kulikuwa na kuku pamoja na samaki. Baada ya kumaliza kula chakula, baba Vanessa akagundua kwamba kulikuwa na mwiba wa samaki umekwama kooni. Sio kwamba eti labda ulikuwa mwiba mkubwa kumfanya pengine ashindwe kupumua na kuongea, la hasha, ilikuwa ni kwa mwiba kadogo tu ka kawaida kama ilivyo kawaida. Tunajua kwamba mwiba wa samaki kukaa kooni huwa wenyewe baada ya muda fulani unatelemka bila shida na bila hata wewe mwenyewe kujua, unashtukia tu haupo tena. Kwa hiyo baba yake Vanessa akuhofia sana. Lakini mpaka usiku alipokwenda kulala, baba Vanessa alikuwa analalamika mfupa bado ulikuwa haujateremka na uko umekwama kooni. Kwa hivyo walipokucha asubuhi wakaamua kwamba waende hospitalini, mfupa ukatolewe kwa na daktari ili usije ukamletea madhara kukaa kooni kwa muda mrefu. Mmoja kati ya marafiki zake akamwambia baba Vanessa kwamba wiki hiyo hospitali ya KCMC kulikuwa na daktari specialist wa ENT yuko hapo kwa wiki nzima akitoa huduma. Kwa hiyo baba Vanessa akaenda na gari mwenyewe na gari lake mwenyewe kutoka Arusha mpaka Moshi hospitali ya KCMC. Anasema kwa ajili ya kuonana na huyo specialist wa ENT. Baba Vanessa akawasili KCMC na kuonana na daktari. Baada ya daktari kumkagua